Bwana, ni kwa kazi nzuri kutoka kwa High Vision, namzungumzia Fadhili Ngoma. Hii ndio alosababisha tuje kufanya kitu hiki hapa kilichokuwa kizuri. Inakuwaje babu?
Ya kama kaa.
Bwana, mashabiki wanahitaji kujua jina na vingi kutoka kwako.
Bana, mimi naitwa DJ Big Raja, baba la baba Chami. Ya.
Yeah, lakini wengine hawafahamu kabisa tupo kwa ajili ya swala gani kabisa Mungu.
Yes, kikubwa zaidi tunafanya video ya ngoma yangu mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Kidoli.
Hii ni video ya ngapi kwako wewe?
Video ya 4.
Video ya 4.
Ya.
Na una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi radio hivi?
Kama 9 hivi ambazo watu wanazifahamu yani.
Na zote zipo katika mtindo huu ama zinatofautiana tofautiana kidogo?
Zipo mtindo huu kwa sababu mimi nina staili yangu ambayo nimeibuni ambayo inaitwa BOZUU Flavor. Sawa, na BOZUU Flavor maana yake ukitoa bo ni mitindo ya bongo, style ambazo unazoimba za bongo, bongo flavor, na ile zoo ni midundo ya Kizulu, Zulu Natal, sawa, ambayo inatoka kule South Africa. Kwa hiyo ndo unapata ile testa ya BOZUU Flavor. Kwa hiyo mimi ni muziki wangu ndo huo ambao uko tofauti kabisa.
Na kwa nini si Bongo Flava kabisa ukaamua kufanya kitu kilichokuwa chako wewe?
Unajua kila msanii anatoka kwa staili yake. Kwa hiyo mimi nimeamua nifanye hivyo niwe tofauti nao.
Tukiacha hiyo staili yako ambayo na imani kesho kesho kutwa utapata watu ambao watapenda na wao watafanya hivyo. We kwa bongo hapa nani ambao unamkubali kwenye Bongo Flava zaidi?
Da, wako wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo na wakubali wengi, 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 wengi sana.
Mi hata ukinipa watatu tu ananitosha.
Unajua mimi napenda sana ngoma za vibe yani. Sawa, kwa sababu mara nyingi sana huwa nashinda na watu klabu, na klabu unajua vibe ziko nyingi, kwa hiyo wanapenda sana midundo. Kwa hiyo watu kama kina Msami, Makomando, yani wanafanya ngoma za vibe, kwa hiyo mimi wanapenda. Kwa hiyo hata wengine ambao wanaimba lakini wanafanya ngoma za vibe, mimi nakuwa na enjoy.
Lakini huwa hupendi kitu kizuri wala vitu vile vilivyokuwa vinatamba zaidi. Yaani unapenda unachopenda wewe.
No, kupenda kupo. Unajua unaweza ukafeel kitu fulani lakini sicho kile ambacho unapenda zaidi, kwa sababu mimi mara nyingi napenda sana midundo ya Kisauzi. Yaani nikikaa nikiwasikiliza kina DJ Mapolisa, akina Big Nazi, ninakuwa na feel na enjoy kuliko nikisikiliza tu Bongo Flava.
Kuna kipande nikisikiliza katika mfumo wa nyimbo zako naona kama inaegemea kidogo pia kwenye raga danso hivi. Ni kweli?
Ya, kwa sababu ngoma ambazo nimefanya nyuma nyingi ambazo zimebezi Sauzi. Kwa hiyo hii watu walitaka nibadilike waone kipaji changu kingine kipoje. Sawa, kwa hiyo nikawaambia raia kwamba subirini, hichi ninachokifanya ni tofauti kabisa, na ndio maana nikaingia kidogo nikagusa kwenye raga dance hii.
Wewe uko mwenyewe na kuna makundi tayari sasa hivi ambayo yanafanya vizuri kwenye muziki, ukichukulia kundi kama kundi na wasanii mmoja mmoja kutoka kwenye management zile mbalimbali ambazo zilizokuwa maarufu kabisa. Ujio wako unaleta kipi kipya na unawatetemesha vipi wengine?
Bana, niseme kwanza ujio wangu ni mkubwa vibaya mno, alafu pia wapo wasanii wakubwa wameshatoka masupastar ambao wanajulikana mpaka nje, ambao kila siku wananiangalia na kunifuatilia sana. Na mimi huwa mara nyingi mziki wangu nilikuwa sifanyi kwa ajili ya labda jamii nzima ijue, hamna, nilikuwa nafanya kwa ajili ya watu wangu wa klabu tu. Sawa, lakini hao wao ndo wakasema bwana brother, so kweli tunahitaji mziki utoke sasa. Kwa hiyo
Mara mwisho kufikiria kwamba unahitaji kwenda hata kupata nafasi Wasafi pale ilikuwa lini?
ilishatokea na nilishawahi kupata nafasi hiyo. Sikutaka, yani sipendi kuizungumzia sana, lakini nilipata nafasi hiyo kupitia Mheshimiwa Makonda, sawa, na ilibidi niende nikasaini mkataba pale, lakini nilishindwa kwa kutokana na vigezo ambavyo niliambiwa nifanye. Sasa kwangu ikawa tofauti kwa sababu niliambiwa nibadilike, niwe nafanya staili zao kwa sababu wao wana staili zao official, sawa, na mimi mziki ninaofanya tayari nina fan base wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona nikibadilika naweza nisifiti kule. Ikawa sasa nimewapoteza hawa huku na kule, ikawezekana ikakaa benchi. Kwa hiyo nikaona ile nafasi kwangu haipo.
Inawezekana ilikuwa ni uoga kidogo wa kusema kwamba labda ukisema uwafate wao hivi watakuja watakuficha sana.
Hapana, mimi na timu yangu ambayo iko nyuma. Mara nyingi sana vitu ninavyoviamua sio kwamba mimi binafsi, hapana. Huwa kama kuna jambo linakuja lazima niweke timu yangu. Sawa, kwamba jamani kuna ili na ili na ili, mnaonaje? Kwa wao wenyewe tukichanganya akili zetu tunapata jibu moja. Sawa. Kwa hiyo hata mheshimiwa pia aliposikia zile nyimbo na alishauri pia kwamba yani nifanye mziki huu wa kwangu. Lakini unapojua ile taasisi kubwa sana. Unajua, kwa hiyo haiwezekani mtu mmoja ukabadilisha kitu chao.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba wacha nifanye hichi hichi kwa sababu kitu ninachokifanya hata wao pia kuna watu wengi vibaya mno ambao wanakipenda na wengine hata yani siwezi amini, lakini wanaupenda muziki wangu.
Nina imani mashabiki kwa sasa hivi watakuwa wanatarajia kusikia kile ambacho kinafanyika hapa kwa mtindo wa audio na wakisubiri kwa video. Naomba kidogo tuwaonyeshe kile ambacho kinafanyika hapa, ni nyimbo aina gani hiyo?
Hii ni nyimbo ya ragadanso kidogo ambayo ina mitindo ya Bongo Flava pia, angalau kwa mbali nimechanganya na muziki wangu wa BOZUU. Yeah.
Waimbie kidogo.
Okay. Zagadati, kidoli mtoto zigo la manoti, hati, chati, nipe kati, manganyu manganyu mpaka naiti. Nipende kama navyo nipendaga mama, nipe kama vile unavyo. Bwana kama hivyo aise.
Bwana, shukrani sana mwanangu Fresh. Mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, mambo.
Shwari shwari baba.
Ya, ningependa mjitambulishe majina kwanza alafu tuendelee na story mbili tatu.
Yeah, na kwa jina naitwa Q-Card Photographer.
Kwa jina naitwa Ustadh Khalid.
Ustaz Hali. Bwana, nyinyi mpo upande wa taa kwenye maandalizi ya video, sawa? Changamoto kubwa haswa mnazokutana nazo katika utendaji wa kazi yenu ni zipi haswa?
Changamoto kikubwa zaidi kinatokana labda sehemu unaweza kufika sehemu alafu ukuta umeme unakuwa uko chini zaidi, unajua.
Mna muda gani katika kazi zenu mpaka kufikia hivi sasa?
Muda kama miaka kama 6 hivi au 7.
Kuna director gani wa kibongo ambaye mnamkubali sana sana katika utendaji wake wa kazi,
Na okay, director ambaye tunamkubali na mikono yake salama, yeah, tunamzungumzia anaitwa Fadhili Ngoma. Yeah.
ambaye anapatikana High Vision hapa hapa South Africa ama Nigeria? Director gani ambaye mnamkubali zaidi katika utendaji?
Kwa nje namkubali kama mimi namkubali kama Justin Campus.
Justin Campus. Mazuri na stories zinaendelea katika maandalizi ya video ya mchizi wetu Big Raja, na hapa nipo na mtu mmoja muhimu sana katika ile muonekano wa Big Raja kwa leo. Bwana, jina nani?
Bwana, mimi naitwa Imaise.
Mimi nafahamu ulichokifanya, lakini kuna watu hawajui umefanya nini katika maandalizi ya video ya leo. Labda uwafahamishe kidogo.
Mimi nahusika na muonekano wote wa Big Raja, kuanzia mavazi, viatu, nywele na vitu vyote ambavyo vitaonekana Big Raja navyo katika video.
Changamoto ambazo unakutana nazo katika utendaji wako wa kazi labda ni zipi haswa?
Changamoto zipo nyingi sana, nyingi sana, lakini inabidi nitaje chache kwa sababu nikitaja zote tutachukua muda mrefu sana. Changamoto ya kwanza inakuja kwamba ni mtu anahitaji kweli kuvalishwa, lakini anavyovihitaji hana uwezo navyo. Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho kinanisumbua, na mimi nahitaji nifanye kitu kizuri ili mradi hata wakubwa pia wakione. Hivyo ninahitaji nichukue muda mrefu sana kutafuta kitu ambacho ataendana nacho japo si kwa gharama ile ambayo anakuwaga nayo. Hicho ni changamoto ya kwanza ambayo inanisumbua sana.
Ya, hapa nipo na washikaji pia, tupige story pia, tunajumuika. Jina?
Mimi naitwa Faraja lakini napenda kuitwa Raj. Abel Aulia.
Nyinyi ni watu wa karibu sana wa mchizi hapa. Niambie ni kitu ambacho yeye mwenyewe asisikie. Jamaa analinga sana.
Hapana.
Hakuna kitu kama hicho. Katika utendaji wake wa kazi labda kuna vitu gani ambavyo mnapata nafasi hata kumshauri hivi, akakaa na nyinyi akauliza mawili matatu?
Ni pale ambapo anaweza kwenda kuchukua nguo, umeona? Itabidi apate ushauri kwa sababu sometimes unaweza kuchukua nguo afu isimwenee mtu au isimkae mtu vizuri au rangi yani ya kutoka kwamba mtu yupo hivi na ile nguo rangi yake ipo vipi, kwa hiyo inabidi apate ushauri kidogo kusudi kumechisha zile nguo ili kupata muonekano mzuri wa mtu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana. Na swali langu lingine, kuna wakati unaweza kukuta unamvalisha msanii labda kwa mavazi ambayo yeye mwenyewe amependekeza kwa kununua kabisa, tayari ameshatoa pesa yake, lakini akaja akakuonyesha kwamba mimi nimenunua hiki na hiki na hiki na kisiendane na vile ambavyo yani wewe ulivyokuwa unataka. Hapo unakuta katika hali gani zaidi unakuwa nayo yani?
Kwanza huwa napenda kufanya kitu ambacho hata mkubwa pia akiona ajue kama kuna mtu fulani mdogo anafanya kitu kizuri na kitu kikubwa, hata mimi pia nitavutiwa naye, inabidi nikamtafute. Kwa hiyo huwa nashauri kwanza kabla ya kufanya kazi. Napenda mtu anifate, aniulize, bwana kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kabla ya kuchukua maamuzi ya kwenda kununua. Mtu anapokwenda kununua mwenyewe kwa pesa yake, ina maana hana uwezo wa kujivalisha yeye mwenyewe bila mimi. Kwa hiyo haina haja ya kuniita tena mimi. Labda atakuwa kaniita kwa ushauri. Nitamshauri kwa sababu ameniita nimshauri, lakini si kumvalisha.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Jina?
Naitwa Ali Kasim.
Hapa Swaiba.
Naitwa Boniface Richard.
Ya, nyinyi mmehusika na swala la rangi.
Rangi.
Bwana, mimi napenda kufahamu kitu kimoja. Kwa mfano ndo mmeambiwa leo video tunaifanya usiku. Sawa, na location labda inakuwa ni kama hivi, eneo linakuwa kama hivi. Je, kwa haraka haraka kabisa huwa unapata jibu usiku unahitajika utumie rangi za aina gani yani?
Rangi za aina mwenyewe jinsi anavyozihitaji, au sisi wenyewe ambapo za kumbunia kwamba hapa nitakiwa tupake rangi ya design hii na design hii na design hii.
Kwa mfano mimi nitasema nataka rangi nyeusi, alafu ukaona kwamba labda nyeusi itakuwa haipendezi kwa usiku, unashauri labda rangi gani usiku naweza nikaitumia ikawa nzuri?
Rangi ambapo inaupendeza usiku ni kama tango, ambapo ndo tunasema wanaita karoti, tunasema lemon ambapo ndio wanaita zanteri, rangi ya purple ndo wanaita zambarau, na rangi ya pink ambapo ndo kitaalamu wanaita rose rose.
Na wakati mnaandaa na yeye pia anajiandaa kwa ajili ya kufanya video, huwa mnapata ushauri kwanza wa kujua msanii atavaa nguo gani kabla nyinyi hamjafanya kazi, au nyinyi huwa mnafanya kazi yenu alafu kuhusu mavazi, rangi ya nguo atajua yeye mwenyewe?
Hiko ni cha msingi kujua yeye anavaa nguo gani na sisi tumdesign rangi gani. Huwezi kuangalia nguo anayovaa tofauti na rangi umpakie ile tofauti. Kwa hiyo jua yeye anavaa nguo gani, alafu ndo umpakie rangi gani.
Na unavyocheki hapa kuna ubunifu mkubwa ambao umetumika, na nipo na watu ambao wamebuni hicho kitu na kukitengeneza. Mambo vipi sasa hivi?
Fresh kabisa.
Bwana, napata jina lako kwanza.
Ya, mimi naitwa Faraja au Raj.
Bwana, hapa
Naitwa Abel Lauya.
idea ilikujaje mpaka kukamilika swala la kibanda kiujumla?
Idea ilikuja kwamba pale walipohitaji kuwa wanahitaji kama genge fulani hivi. Ya, kutoka kwamba si wazoefu wa kazi kama hizi, kwa tulijua jinsi gani tutakavyo kidesign mpaka kitapendeza kama hivi. Yeah.
Na kwa mfano mimi nitasema kwamba nahitaji mazingira yasiwe hivi kama tunavyoona nyuma, labda kuna mti na nini, nahitaji sehemu ya baharini, bado kuna uwezo mkubwa sana kutengenezeka kitu kama hiki.
Ya, upo.
Bwana, niwashukuru, mimi sina mengi zaidi ya hivyo tu. Mungu abariki na tumeiona kazi nzuri.